Asante sana. Mimi najua hapa nina mtu mmoja ninaomtaka hapa anielewe, hata kama mko 20 hapa au mko wangapi, lakini mimi nimelenga mtu mmoja anielewe, ambao moyoni mwake anaona kuna kitu alichopewa na Mungu. Ninachosema kuwa na kitu ulichopewa na Mungu simaanishi ya kwamba mpaka huduma ya kusimama madhabahuni, simaanishi mpaka huduma tu ya kuimba. Ulichopewa na Mungu unacho. Na wewe kama haujajua kuna kitu unacho, jitathmini ya kwamba hivi mimi mpaka nimefika umri huu nina kitu gani hapa duniani cha kufanya? Nina jambo gani hapa duniani? Hivi mimi nina karama yangu gani? Nina karama ipi? Mimi taaluma yangu ni ipi? Mimi nina kipaji gani? Nina kipaji gani? Maana hata kufanya biashara hiyo ni kipaji. Kuna mtu ndio maana mwingine mfanya biashara, mwingine anaweza akawa na jambo fulani, mwingine anaweza kuongea na kuwajenga watu, kuimarisha, mwingine ana uwezo wa kushuhudia, mwingine anaweza akawa darari, na udarari na unajua ni kipaji. Yaani kumshawishi mtu mpaka anunue na kitu kiuzike sio kazi ndogo. Wewe ni nani na inatakiwa ufanye nini katika maisha? Unatakiwa uendeje na ufanye nini? Kipaji chako ni kipi? Inatakiwa ufanye nini? Na hapo hapo mahali ambapo ukigundua ya kwamba mimi niko hapa, na ukapaheshimu na ukailea na ukaiheshimu ile karama au ile kazi uliyoipewa au biashara, iwe kubwa au ndogo. Pointi yangu ni hiyo, kile nilichokipewa kiwe kikubwa au kidogo. Sema kikubwa au kidogo. Lakini kila kazi unapoanza nayo lazima kwanza itangulize changamoto. Na ukianza kazi isipotanguliza kwanza changamoto, ukaona neema, shituka. Naomba nitazame vizuri, shituka. Yaani hiyo kazi shituka, baadaye inaweza ikakugharimu. Lakini kazi nzuri ambayo inaweza ikakuletea faida, hapa mwanzo kwanza ianze na changamoto. Uone kama inakataa, unakuwa kama inakataa, inakuwa kama inakukataa. Ila sasa ni bali inabaki kuonyesha wewe moyo wa ujasiri ya kwamba hata kama itanikataa, ndio kazi yangu. Nitapambana mpaka niiweke sawasawa, mpaka inyooke, mpaka niinyooshe. Hapo mwanzo unapoanza lazima ianze kama kukataa. Lazima kwanza ianze na uzito. Maana kwa nini? Kwanza inakuwa inapambana, kuna vizuizi vinatokea, unaona kama kuna vitu vinaperea, alafu baadaye akili zako zinakwambia nitakwenda kweli? I say, mbona kama wakati ni mgumu? Mbona kama pesa ya kuiendesha imeisha? Mbona kama pesa sina? Mbona kama siwezi? Mbona kama naona kweli mambo yamekuwa magumu? Mbona naona kama vitu vinaharibika? Itawezekana kweli? Mambo yatakaa kweli sawa sawa? Mbona kama kuimba mimi naona uzito? Mbona kama huduma mbele yangu naona kuzito? Hivi kuna uwezekano kweli? Mbona kama watu hawanielewi? Mbona kama vitu havinielewi? Hivi kweli nitaweza? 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 Hapo inatakiwa sasa uombe kitu cha ziada cha kukukumbusha kwamba wewe kazi yako ni ipi? Si ni hii hii? Hey, si ni hapa hapa? Ndio, sina sehemu nyingine. Nitahakikisha ninatoboa hapa hapa ninapoona pa. Pigia Yesu makofi aliyo hai. Bahati nzuri naona nazungumza na watu wawili wananielewa hapa. Sema amina. Sema amina. Yaani hapo hapa. Hivi hata nikiacha hapa ambapo panakuwa pagumu naenda kufanya nini? Hapa nikiacha mahali ambapo hapaeleweki na kwenda kufanya nini? Hapa nikiacha hii kazi, nina kazi gani tofauti na hii? Sema amina. Taaluma yangu ni ipi? Nilichopewa na Mungu mimi ni nini? Ni nini? Ni kipi? Ni kipi? Ni jambo gani nililopewa na Mungu? Liwe kubwa au liwe, anaweza akalifanya kuwa kubwa ni wewe, na anaweza kulitoa kwenye ukubwa na kulirudisha likawa dogo ni wewe. Na hilo jambo lilopewa liko ndani ya mikononi mwako. Uwezo wa kulipandisha ni akili zako, na uwezo wa kulishusha ni akili zako na bidii yako na msimamo wako.
Maana ni lazima yaje mawimbi juu ya hilo lilokabidhiwa, na ni wewe ukisimama na ukalisimamia vyema, linaweza likakuletea faida na heshima. Lakini mwanzo kwanza linaweza likawa linaleta hasara na aibu, ya kwamba watu wakawa wanazungumza kukatisha tamaa hilo hilo lilokabidhiwa, ya kwamba utaweza kweli, mbona mambo ni magumu, mbona mambo ni mazito, itawezekana kweli? Lakini na mimi nataka nikutie moyo ya kwamba ulilokabidhiwa kubwa au dogo, ulisimamie vipi ili mambo yaende sawa sawa. Mpige Yesu makofi aliyo hai. Na huwa sipendi mimi kukubaliana na mtu wa kuja mbele yangu aniambie, mchungaji, baba askofu, niombee nipate kazi yoyote ile, na kuona wewe hauna chaguo. Siwezi nikakuombea upate kazi yoyote ile. Ndio maana kuna mwingine hata dada akija akaniambia niombee nipate kazi yoyote ile, naanza kuweka mkono, naanza kuweka mkono na kuanza kuomba, Baba mtakatifu, Mungu wa neema, Mungu aishiye milele, naomba Bwana mbariki mkokoteni, aanze kusukuma mkokoteni. Unashangaa nakwambia, baba mimi kweli ni wa kusukuma mkokoteni. Umeomba kazi yoyote ile, kumbe kuna kitu unacho ndani, inatakiwa uelewe ya kwamba baba askofu, mimi kazi yangu, mimi moyoni mwangu naona hili jambo naliweza, naona nikifanya kazini naweza, nilishagawahi kufanya jambo hili, nilishagawahi. Yani kila mmoja na kitu ndani ya moyo wake Mungu alichomuumba kutoka nacho kwenye tumbo la mama yake. Alipokuumba kuna kitu alikiweka, na ukikiendesha hicho kitu unakiweza. Na ndio maana nakueleza, iwe kikubwa ulichokipewa ndani ya moyo wako, ukikitambua, hebu kiheshimu na mambo yatakaa sawa sawa, kiwe kikubwa au kiwe kidogo. Methali 15:33, nione panasemaje.
15:33. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima.
Kumcha Bwana ni maonyo ya nini? Ya hekima. Yaani kwenda kanisani ukahudhuria ibada, unaonywa sio kwa ukali, sio kwa nini, ila kwa mafundisho. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima. Ndio maana unaweza ukaja hapa, mtu yoyote anaweza akakalishwa na ukoo na nini, lakini asibadilike. Lakini akipata nafasi za kuhudhuria kanisani, watu wakaanza kumshangaa hata kule nje, ya kwamba fulani amebadilika, fulani amekaaje, fulani amekuja. Aha, kumbe ndani ya kumcha Bwana, kuingia hekaluni, kuna pointi zinaingia, zinauponda moyo ule wa asili, zinaponda yale mawazo ya kiburi, zinasagasaga vile vitu ambavyo sio vya mpango wa Mungu. Unashangaa unaanza kulainika, unashangaa ukitoka kwenye neno ukafika kitandani kwako, unaanza kutafakari ile neno uliyofundishwa, linaanza kuimba kwenye akili zako. Unashangaa wewe mwenyewe unaanza kubadilika, unashangaa unaanza kujizuia vitu vingine, unashangaa unaanza kujicontrol vitu vingine ambavyo ulikuwa hauwezi. Mimi nakueleza, unapoweza kumcha Bwana na kuendelea kuimarika katika ibada, hekima yako haitakuwa ya chini, hekima yako itakuwa kubwa kuliko nafikiri. Kama hakuna unyenyekevu, tarajia heshima kupotea.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.